Anafika anasema hi, mulisikia nyenga ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyenga cousin.
Ladies and gentlemen, thank you for staying on Mike Ants TV. May God bless you so much as we are going to watch this scenario whereby the mountains ama vitongoji vya maana 11, na hivyo vitongoji vyote vimekita mzizi ambavyo kila mtu anaimba kwamba William Samoei Ruto is must go one term. So that is mean that William Samoei Ruto has a hard time to convince people from Mount Kenya region, to convince people from Mlima Kenya, so that he can make the winner of that area, because it's not easy to convince people that they have decided and they have final say towards that. So please, as we are going to watch this scenario, you can see like sasa imefika mahali you know that hata mtu akiwa ni mkubwa, maneno ambayo anatoa ni maneno ya kukashifu na ni maneno ya kuogofya. Unaona kwamba jinsi huyu mmoja ambaye ameanza kuzungumza akisema kwamba huyu mtu anasimama kwenye vitongoji tofauti akisema hi cousins, hi cousin. So my viewers, as we are going to watch this video, please remember to subscribe, because some people, they always view my videos and they forget to subscribe. The only support you can give me is to subscribe on my channel as Mike Ants TV, and may God bless you so much as we are waiting for more reaction on Mike Ants TV. Thank you.
Mulisikia nyenga ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyenga cousin. Ukija Mwatate unasema wewe nyinyi.
Honorable William Samoei Ruto, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces during the first Mashujaa Day celebration held on Sunday, 20th, 2024 at Kwale Stadium, Kwale County. We, the people of Kenya, are proud defenders of our freedom and our flag become known free and sovereign. This our purpose, people of the country, the who faced the monster of imperial domination with unflinching courage and commitment to prevail. Even if it cost them everything, including their way lives from them, we have a fine model that has inspired generations of selfless.
Harambee! Kuna hao watu kazi yao ni kuongeaongea tu wakisema sijui Ruto must go, sijui one term. Tumesema mwanaume kamili lazima aende raundi ngapi? Raundi ngapi? Kibaki alikuja akaenda raundi ngapi? Kenyatta akakuja akaenda raundi ngapi? Pia huyu wetu akaenda raundi? Raundi ni ngapi? Asante sana.
Of scavengers, of clueless fellows who do not know what they are talking about. All they are talk about, baba, baba, sijui huu, sijui huu. Hapana, hapana. Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje?
Anafika anasema hi, mulisikia nyenga ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyenga cousin.
Ambao wanaeneza siasa ya chuki na siasa ya ukabila, jana walikuwa hapa Kakamega. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Natembeya, you must respect Governor Italanyi. Lazima aheshimu governor, si ndio? Na mimi nataka kuambia Natembeya, you are so overrated. Nataka urudi hapa tena siku nyingine ulete ujinga ambao uleta jana Kakamega.
Kubali kweli? Nataka kuambia Natembeya, hiyo ujinga uleta hapa jana, peleka Trans Nzoia. Sisi watu wa Kakamega hatutakubali watu ambao wanaleta siasa za chuki hapa, siasa ya ukabila, siasa ambayo inagonganisha watu. Ndiposa naambia mtu ambaye anaitwa Natembeya aende atembelee wapi? Nataka urudi hapa mwenyewe, alafu tuonane mundu kwa mundu. Tumekubaliana hapo?
So reality.
Pole pole.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni John Kamau. Niligombea kiti cha ubunge 2022, lakini kwa wakati huu mimi ni national chairperson wa New Generation Aspirants ama wagombeaji wa kizazi kipya. Omba kwa heshima tuendelee kuiombea nchi yetu, kwa sababu dereva wa hii nchi ameshaipeleka msitu. Tafadhali, heze dakika moja, dakika moja, dakika moja. Ĩmwe. Ĩmwe. Sawa, dakika ĩmwe, dakika ĩmwe tu, dakika ĩmwe. Dakika ĩmwe tu. Tũtienda muhoere bũrũri. Sawa. Ngai amũrathime, muhoere bũrũri, no mũririkane nĩ one.
Wewe kama ukija, wewe rafiki yangu ukija siku nyingine sitakupatia mahali. God is good. Tuheshimu wazazi wetu, tungoje siku ya siasa itafika. Kwa hivyo nitawapatia watu, mtu anasema jina lake, kama anasimama 27 hata kata ni kiti ya MCA wa Njoro aseme, tukutane siku.
Aha, thank you on staying on Mike Ans TV. May God bless you so much. So what does that mean? It means that Kenyans were decided to follow one rule and one step. That is the main step that saying that Ruto one term. So unaona kwamba yani usemi ambao Rigathi Gachagua ako nao unatisha na unatetemesha, ambaye ni kiongozi, ambaye ni president wetu William Samoei Ruto, unamtetemesha, unamuogofya. Na not only William Ruto but also the all cabinet that William Ruto working with. So it make them to be like, to have fear, let me say that, because they don't know what will happen tomorrow, what will happen the day after tomorrow, and what will happen, and what is the plan of Rigathi Gachagua had. So that is the more fear that our president had, because hajui ni nini hasa kitafanyika leo ama kesho. So mi ninapotazama tu kwa mtazamo tofauti, naona ya kwamba hata mahali ambapo alipo hana peace of mind, because hajui ni mpango zipi ambazo upinzani wako nao, na hata akijua huo mpango ataweza vipi kumudu pressure ambayo iko pale nje, kwa maana tunaangalia ya kwamba kwa hakika pressure iko juu, na kila mmoja, hata kwa watoto wakubwa kwa wadogo, mtoto ambaye ni mdogo ama mtu mkubwa, kila mtu anaimba one song. Na sasa wimbo ambao unaimbwa not only in Mount Kenya but also all over the Kenya region. So I always say that kitu ambacho kinafaa kifanyike Kenya ni kwa hakika people were tired and people were feeling like Kenya is going in a bad direction. So as we are watching, what does that mean? Ama tunafaa tufanye nini ndiposa tuende in a good direction? Unity, peace and love is the only thing that we can do to make Kenya to go in a good direction, because if we lack peace, we can't live somewhere by saying that here I live here because this is Kenya and I have right to live Anywhere that I want. That will happen if we have peace, love and harmony. Because if you love someone, you can care. If you love someone, you can do something good towards that someone. And if you have peace, you can do something because you have peace with your neighbor. And if you love, you have harmony. By the way, think that those three things that can make us to move in a good direction. So when I come back on my reaction is that William Samoei Ruto, yeye ndio president wetu, the president of Kenya is the William Samoei Ruto. Constitution of Kenya say that president must run for two terms, that is 5 years and 5 years. So we are saying that William Samoei Ruto, this is the third year ambayo ni miaka yake 3 kukaa kwenye kiti, lakini mambo yanaenda segemnege kwa hakika. So watu wanasema kwamba ama vilio ama sauti kule nje inasemekana kwamba ni lazima aende kwa muhula mmoja. So kitakuwa vipi? Je, kitawezekana ama ni kelele za chura tu? Je, itawezekana ama ni kitu ambacho hakiwezekani? Come on my comment section and say something towards your mind. What will happen today or tomorrow? So me, I want to say that not only the opposition leader Rigathi Gachagua, no, but also the opposition team. When I say the opposition team, I mean that from Rigathi Gachagua, my opposition leader, they always do things together and they always move together. So by the way, the opposition leader, they have a good plan and a good strategic. That when they will use that a good strategic, it will help them. It will lead them to a good direction. I'm not saying that William Ruto is a bad leader, no. But I want to say this: William Ruto is a good leader. The problem is that those people who surround our president is those people who make the president to feel like I can do anything. So, by the way, if you have a friend who can lead you in a bad direction, obvious people, they will see you as a bad direction. But if you have a friend who can lead you in a good direction, obvious people will see you as a good person. So I want to say this for free that our president is not bad, but people that president surrounded with, those cabinet ambaye anafanya nao kazi, hao ndio wanamuelekeza kwa naweza sema vipi, wanamuelekeza in a bad direction. So mi ningeweza kusema kwamba hata saizi as we are talking, our president has that fear because hajui hawa upinzani wamejipanga vipi, hajui the leader of upinzani ni nani, because they always say that Kalonzo Musyoka, they always say that Eugene Wamalwa, they always say that Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, Martha Karua, no, Matiang'i. Tunasikia vitu vingi vikisemekana, lakini the only thing that they can do is that coming together, work together to push Kenya forward, because nasema na narudia na kila mara sijaimaliza reaction yangu without saying this. Nasema hivi, tukiharibu Kenya tumeharibu kiwango kikubwa sana na hatutajua mahali ambapo tunaelekea, kwa maana ukiharibu kwako utegemee kuja kwangu kuishi, nitakukaribisha leo tu. Mgeni leo, kesho mpe jembe akaingie shambani. So kitu ambacho namaanisha ni kwamba tuvumilie kwa Kenya because tomorrow is a Saba Saba. We don't know what is Gen Z is planning. We don't know what will happen tomorrow. We don't know what will those guys of Gen Z will do, because we always see that any maandamano vitu vibaya vinafanyika, vitu ambavyo hatuvitazamii vinafanyika. So that is the meaning of saying that unity, peace and love, because mimi I make ends, ukidestroy what I have, hapo umeniangamiza, kwa maana sijui kesho nitakimbilia wapi. But tukidemonstrate, because the right of Kenya say that you have right to demonstrate. If you demonstrate peacefully, if you demonstrate without doing any bad thing, I think Hakuna kitu kinaweza fanyika ama hakuna jambo lingine libaya ambalo linaweza fanyika. Kila kitu kitaenda shwari na kila jambo litawezekana. So I want to tell those people, I want to tell my fellow Kenyans, I want to tell my leaders with a humble heart that lead us in a good direction and hear the cry of the citizen, and everything will go in a good way, because crying of the citizen is the reason why they do demonstration day in, day out. So my fellow Kenyans and my viewers, my wherever you are, please be with peace, love and harmony. Without that, we are ending this Kenya in a bad direction. Without wasting much time, I want to tell you this, please, wherever you are, if you are watching this video, remember one thing: like, share and subscribe. Without doing that, it will show that you don't want to support me, but by doing that is the only support you can give me. Thank you. Thank you so much. May God bless you as we are waiting for more reaction. Thank you.